Unaopanda hautamea, bimaana kiama kishafika. Kwa hivyo Mtume anakuambia falyaghrisha, basi na upande, walahu bidhalika ajratu, kwa sababu ukifanya hivyo ukapuuza kwamba ni kiama kila, lakini mimi bado nitapanda na nitapata, usiweke ukose kwa sababu ya kile kitu ambacho kwamba kiko mbele yako. Kiama kimekusimamia, basi panda na utarajie kwamba utavuna. Falahu bidhalika ajratu, kwa sababu ufanya hivyo utakuwa wewe wapata ujira. Nikifananisha na kisa kimoja ambacho kwamba kulikuwa na mfalme. Mfalme kama huyu alikuwa saa zote akitembea kwa mabustani, akiangalia namna mabustani yalivyo. Siku moja akapita akaona mzee kama huyu ni kikongwe sana. Basi mzee kama yule alikuwa yuwapanda mti wa mzeituni, na mti kama huo huchukua miaka mingi kukomaa na ukawa wenye kutoa matunda. Basi yule mfalme akamwambia, ayuha sheikh, ewe shekhe, laisa hadha awanu gharsika zaituni, huu si wakati wako mwafaka wako wewe kupanda huu mti wa mzaituni, liannahu shajarun, kwa sababu huo ni mti batiu thimari, huchukua muda mrefu kutoa matunda. Wa anta sheikhun harim, na wewe ni mzee kikongwe, wapanda saizi uone wewe wakati wako ushapita, huwezi kupata matunda ukafaidika mti kama huo. Yule mzee akasema, ayuha almalik, kad gharasa man qablana, wamepanda wale waliokuwa kabla yetu sisi, faakalna, ndio sisi twala leo hii mitunda yetu tunaiona, waliopanda si sisi, ni waliokuwa kabla yetu sisi. Wanaghrisu nahnu, na sisi vile vile twapanda, liyakula man ba'dana, ili watakaokuja baada yetu sisi wafaidike na wale. Na vile vile hata kama umetangulia mbele za haki, umepanda ni mti, umepanda ni mwembe, basi hata ndege wakila katika mti kama ule, wewe kule ulipotangulia mbele haki wapata thawabu na ni sadaka unakuwa umetoa. Basi pale pale yule mfalme akasema zetu, imana zidisha. Na ilikuwa katika zama kama zile yajulikana ni desturi mfalme akifanya akisema vile, imana umemfurahisha ni upewe zawadi. Basi wale maskari wakaangalia kifuko chenye dhahabu wakampatia yule mzee, akapewa zawadi kama yule. Pale pale yule mzee akamwambia, yule mfalme, ewe mfalme, kaifa raaita gharsi, umeonaje mmea wangu? Fama asraa ma athmara, ni haraka iliyoje imetoa matunda. Wewe wasema mimi mzee mti sitopata matunda, na mimi saizi wewe ushanipatia kifuko, waonaje ule mti niliopanda umetoa matunda? Bimaana nishapata faida ya kule kupanda, nini ulichonipa? Basi yule mfalme akasema tena zidi. Basi akapewa mara ya pili zawadi nyingine pale pale, akasema tena, yule mfalme, ewe mfalme, kullu shajaratin, hakika kila mti tuthmiru fil ami marratan, huwa ni kaida katika kutoa matunda katika mwaka mara moja. Wa shajari athmara fi lahdhatin marratain, na huu mti wangu katika dakika hizi kidogo umetoa matunda mara mbili. Basi pale pale mfalme akasema tunazidi, akapewa lingine, na pale pale mfalme akawaharakisha wale maskari zake waondoke, akawaambia tukiendelea kukaa huyu atatumalizia mali yetu. Ni mzee lakini hakukata tamaa kwamba akipanda bimaana hatopata. Yeye alikuwa na tafaulu, alikuwa na fali njema, basi na vile vile akawa ni mwenye kufaidika. Na ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa saa zote yeye akiangalia fali njema. Ukiangalia katika Sulhul Hudaybiyah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko katika kwenda uhiji, kwenda kufanya umra, na anataka kufanya umra, atakivita na watu wa Makka, yeye amefukuzwa huko Madina. Alipokuja ikawa ni wafanye sulhu, alipomuona yule ambaye kwamba ni Mkuraishi ametumwa na Makuraishi aje akutane naye kufanya sulhu, alipomuona ni Suhail ibn Amr, alisema vipi? Kulingana na jina lake akamwangalia Sayyidina Abubakar akamwambia Suhail maana yake ni usahali, ni wepesi, huyu aje kufanya sulhu na jina lake ni Suhaili. Akamwambia sahala Allah, Mwenyezi Mungu amefanya kuwa ni sahali. Na ilipokuja katika ile sulhu walielewana kwa wepesi.
Ikabidi arudi Madina na wakakubaliana mwaka unaofuata ndio watakuja wafanye ibada hiyo ya hija. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila kitu chake alikuwa akikitolea fani njema, hakuwa akitoa nuksi. Si kwamba ni siku fulani ukifanya hivi, ukiona kiatu kimegeuka juu chini, mambo yako yataenda juu chini. Hapana, ile ni mambo ambayo kwamba tumefundishwa na Mtume akasema, ukiona jambo lote ambalo kwamba la kutilia mikosi wala la mikosi, sema Allahumma la khaira illa khairu wala khaira illa khairu wala ilaha ghairu. Hakuna kheri yoyote, hakuna mikosi yoyote ila khairu, mikosi yoyote kutoka kwako wewe, mambo yote kutoka kwako wewe. Si siku hii ni nuksi, si siku hii ni mbaya, siku zote za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile katika zama za kijahilia walikuwa wakiepuka sana, wakiogopa sana kutoka katika Jumatano ya mwisho ya mwezi wa Safar. Ilikuwa ni hatari kwao katika zama zile, Jumatano ya mwisho ya mwezi wa Safar utoke. Bimaana ukitoka, yani mwaka mzima wako wote utakuwa ni nuksi. Ndio pale katika Qur'ani ikasema yaumu nuksi mustamir, wakana illa ni nuksun mustamir, ni nuksi yenye kuendelea. Basi vile vile Mtume akaja akakataza, na wanazuoni vile vile wakiwa wakiamrisha wao na jamaa zao na watoto wao, ikifika Jumatano ya mwisho ya mwezi wa Safar wakitoka wakienda kinyume na zile itikadi za kijahilia. Ndivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa. Katika kimaneno Mtume akasema la adwa wala tirata wala amata wala safar. La adwa, hakuna mambo ya kuambukizana, wala tirata, wala hakuna mikosi, ni siku mbaya, ni mwezi mbaya, ni mwaka mbaya, wala safar, wala hakuna mikosi yote inayofungamanishwa na mwezi wa Safar. Yote yanatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kivitendo akavunja zile itikadi za kijahilia. Akawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jambo la kwanza alilolifanya ni kumuoa na Khadija. Na Khadija Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuoa katika mwezi huu ambao kwamba ni wa Safar, ni mwezi ambao kwamba watu wanaitakidi ukioa katika mwezi kama huno utafanikiwa katika ndoa yako. Mtume akaivunja, akawa ni mwenye kuoa, akamuoa na Khadija, na katika baraka ya kumuoa na Khadija akapata watoto sita isipokuwa mmoja Ibrahim, ambaye kwamba alikuwa amezaliwa na Nana Maria al-Qibtiyya. Kwa hivyo Mtume akapata baraka na akapata kumuoa katika mwezi wa Safar na akajaliwa watoto. Bali na kuwa katika itikadi za kitambo ilikuwa huwezi ukapata mafanikio katika ndoa kama umeoa katika mwezi wa Safar. Vile Mtume Muhammad vile vile akamuoza binti yake kwa Sayyidina Ali, akamuoza na Fatima kwa Sayyidina Ali radhiallahu anhu katika mwezi huo huo wa Safar. Vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasafiri, akagura hijra ni katika mwezi wa Safar. Tumezoea siku zote hijra tukifungamanisha na mwezi wa Muharram, lakini hijra Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoka Maka katika mwezi wa Safar akifika katika mji wa Madina ni katika mwezi wa Rabi. Kwa hivyo Mtume vile vile akagura, akasafiri katika mwezi wa Safar na akapata mafanikio baada ya kufika Madina, kwa sababu amevunja ile itikadi, usisafiri wala usifanye jambo lolote katika mwezi huo wa Safar. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuatufundisha zote hizi ambazo kwamba zilikuwa katika zama za kijahilia wakiitakidi kuwa ni nuksi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja akaziondosha. Kwa sababu gani? Usiwe wewe unatawaliwa na mambo ambayo kwamba wasikia, mambo ambayo kwamba wayaona. Mtu akitoka akikutana na paka mweusi, mwingine kama ni safari haendi tena safari, huivunja. Kuna nchi nyingi ambazo kwamba za kimagharibi wako na itikadi kama hiyo. Akija hapa ni watalii wamekuja, wakitoka wakiona kama ni paka mweusi, basi wao husimamisha pale pale msafara wao wakarudi. Ni katika itikadi ambazo kwamba hazitakaniwi tuwe nazo. Ndio zote Mtume akasema, zote Mtume akaziondosha kimaneno na kivitendo. Kwa hivyo ni lazima itikadi yetu sisi iwe twaitakidi manufaa akikupata, madhara yakikupata, yote yako kwa Mwenyezi.
Wa Ta'ala. Hawala wala tirata, wala hakuna kurusha ndege aende upande wa mashariki ndio basi safari yako ni nzuri, akienda upande wa kushoto basi wavunja safari. Mtume akasema wala tirata, hakuna katika Uislamu jambo kama hilo, itikadi kama hiyo hakuna. Wengine huwa anaangalia, sisi kitambo tukiwa wadogo, ukitaka kutoka utatema mate kwa mkono, uyapige na mkono, yakienda upande wa kulia wasema mambo ni mazuri, yakienda upande wa kushoto basi wasema siku yangu ni mbaya. Hakuna hata siku nzuri wala siku mbaya. Na ndio ilikuwa wakati mmoja Sayyidina Ali alipokuwa katika wakati wa khilafa zake, aliamua siku moja kwenda kukutana na Khawarij ambao kwamba walikuwa wanampiga vita. Baada ya kufa Sayyidina Uthman, kulitokea fitna kubwa sana baina ya Waislamu, ikawa ni vita ni wao kwa wao. Sehemu za Muawiya wanataka utawala, sehemu za Sayyidina Ali wanataka utawala. Na upande wa Muawiya wakawa wamemwambia, hatutakupatia voti zetu, hatutakubali wewe kuwa ni khalifa mpaka ulipe damu ya Sayyidina Uthman. Imani Sayyidina Uthman aliuliwa, basi ni mpaka wale waliomuua Sayyidina Uthman nao wauliwe, wewe upitishe kwamba wauliwe. Baada ya kuuliwa, sisi tutakupatia baya kama khalifa. Basi Sayyidina Ali akaona jambo zito, wale wanataka wapiga vita ni Waislamu.